Na uchaguzi wa chama cha wafanyibiashara kaunti ya Trans Nzoia umeahirishwa kwa wiki 2 baada ya orodha mbili za wapiga kura kuchipuka na kusababisha mkanganyiko. Collins Shitiabayi na taarifa hiyo.
Ni katika ukumbi wa makavazi ya Kitale. Wafanyabiashara wamefika hapa ili kuwachagua viongozi wao. Baadhi wanaendeleza kampeni za mwisho mwisho hapa, lakini muda mfupi baadaye shughuli zinasitishwa baada ya orodha mbili ya wapiga kura kuchipuka.
Wewe kuwa member wa chamber inatakana uwe registered as a member of the chamber. Unaenda unalipa membership fee, unapewa receipt, alafu unapewa na certificate. Alafu kunakuwa na register yenye inatumwa Nairobi.
Mtu ambaye nitakuwa apiga kura, hebu kidogo vai songa kidogo. Mtu ambaye nitakuwa apiga kura lazima awe na receipt ya chamber na awe na certificate hiyo.
Pande zote zikiafikiana kuahirisha uchaguzi huo ili kutoa fursa kusafishwa kwa sajili na kura kuandaliwa upya baada ya wiki 2.
Sababu kama kuna list ambayo list imesonga, imetoka hapa kwa chemba, imesonga mpaka Nairobi, na kuna ile IEB ambayo inaongoza, inatakana ije na list ambayo ina reflect wafanyikazi wa wafanyibiashara wa Trans Nzoia. Na kama wamekuja na hiyo list na waweke wazi, wasome majina fulani ya hawa watu na tuende wakuje wapige kura, hatungekuwa na furugu.
Kwa nje kweli? Wakati tumekuwa tumeumia wamekuweko. Si nyinyi mnajuana wenyewe kwa wenyewe? Mfanyi biashara si inatakana kuwe na certificate ya Chamber of Commerce?
Haya yanajiri huku wafanyabiashara wakiitaka serikali ya kaunti kuendeleza juhudi za kuhakikisha wanapata mazingira bora ya kufanyia kazi ili iwe rahisi wao kulipa ushuru.
Wafanyibiashara waweze kuwa na mazingira sawa, na pia maneno ya licensing tutashirikiana na tuongee na county government ili wawezeshwe kuwekwa kwa njia ambayo wataweza kulipia hiyo ushuru ama hiyo licenses, lakini pia waendelee vizuri kibiashara.
Wanaposubiri uchaguzi, wanatarajia uongozi utakaochaguliwa ushughulikie uhaba wa nafasi za kufanyia kazi pamoja na kutozwa ushuru mara mbili wanapotoka kaunti moja hadi nyingine kufanya biashara. Wanalitaka bunge la kaunti ya Trans Nzoia kuhakikisha inatenga fedha za kutosha ili kujenga masoko ya kutosha katika eneo hili. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.